With what he taught us.
And now, what was meant to be a peaceful Sunday worship attended by President William Ruto at AIPCA Igegania Church in Gatundu North, Kiambu, turned chaotic after rival supporters of Kiambu Governor Kimani Wamatangi and Thika Town MP Alice Ng'ang'a engaged in a shouting match. The two camps traded slogans in an apparent show of political supremacy, nearly escalating into a physical confrontation. Some of the hard supporters reportedly disguised themselves as congregants by donning blue AIPCA Women's Council regalia. Security officers struggled to contain the situation.
Hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu.
Niseme sisi wana Kiambu tulisema mambo ya siasa wakati huu hatutapiga siasa. Wacha tufanyie watu wetu kazi. Tukifanya kazi, siasa inakuja mwaka wa 2027 na tutakuwa tayari, Your Excellency.
Uchaguzi ya Januari si ya gavana, ni ya chama ya UDA. So tulizeni boli kidogo, bado ya gavana itakuja baadaye. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? So mjipange na uchaguzi wa UDA kwanza, alafu hiyo ingine kila mtu achaguliwe kulingana na ile kazi amefanya, si ndio? Hakuna mtu atachaguliwa hivi hivi. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu yeye ni hodari na matusi. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu yeye anajua sana ati kupiganisha watu. Hapana, tunataka tuunganishe wananchi wa taifa letu la Kenya.
Meanwhile, Wiper leader Kalonzo Musyoka